Ni vizuri sana ilenge vitu badala ya fedha, kwa maana kama ni bajaji za kufanyia usafi, kama ni mradi umelengwa kizimba, kama ni kufanya nini miradi, fedha zilenge miradi badala ya kupewa keshi. Hapa tutapata dasi tija kubwa, na katibu wa chama nikuhakikishie, hata kama ni vijana, kama watanunuliwa vijana watano pikipiki tano, kila mtu pikipiki yake, fedha zitarejeshwa na pikipiki ile itamaliza mkopo na ikiwa salama, na atakuwa amepata chombo cha kuweza kutumia na familia yake na walio nyuma yake. Jambo la tatu, kamati za kata zitoe mapendekezo kwa vikundi vyenye uhakika wa kurejesha. Kamati za kata zitoe mapendekezo kuja huku, kama alivyokuwa anasema mtu wa PCCB, unatuletea mtu ambaye wewe ndio unayemfahamu. Sisi hapa juu tuna kitu gani cha kusema? Sisi tunapitisha, wewe unafahamu. Kwa hiyo kamati hizi kwa kushirikiana na watendaji wote wa vijiji tunatoa wito hii iwe kwetu kama agizo, watendaji wote wa kata msaidiane ili muweze kujenga CV, kwa sababu kama mtu atashindwa kulipa, tutafuatilia aliyeanza kusaini document za kumuidhinisha yule mtu, hata kama ulishahama imepita miaka 2. Ni lazima uwe answerable katika hii, kabla ya yule aliyerithi deni pale alipokuja wewe ukiwa umehamishwa. Lazima tuanze kushughulika na wewe ambaye ndio ulisaini hizi document kwamba unawafahamu hawa watu. Kwa hiyo hata haya madeni tunayofuatilia, msipoangalia mtakuwa na sababu na hoja za kujibu kule mlikokuwa mmeidhinisha watu alafu mkawa mmehama. Jambo la nne, kila tarehe ya kuanza kwa marejesho ikifika, kamati za mikopo kata zihakikishe marejesho yanatekelezwa. Maana yake hapa ni hiyo hoja aliyosema katibu, na pale kuna afisa mtendaji wa kata alisema watu hawana taarifa dasi, yaani kule kunafanyika, alafu mtu tu anajichukulia huko fedha, alafu watu hawajui. Sasa afisa maendeleo, hakikisha hiki kipindi cha kota taarifa hizi zinafika kwa watendaji wako wanaokusaidia kazi ngazi ya kata, kwamba katika miezi 3 hii taarifa ya mwenendo wa haya marejesho ni huu. Sisi haya tunayasisitiza, hatuna mgogoro na mkopaji, tuna mgogoro na anayekopa na acha kurejesha. Hapo ndipo tatizo letu lilipo sisi serikali. Jambo lingine, baada ya hapo, kamati za maendeleo za kata muhakikishe mnapata taarifa kwa afisa maendeleo kila baada ya miezi 3 juu ya mwenendo wa marejesho ya vikundi ambavyo vimekopa kwenye kata yako, ili wewe kujinusuru. Pata hiyo taarifa ili kwenye ODC ama kwa namna yoyote au kwenye kamati yako unapotoa taarifa muweze kufuatilia kila miezi 3. Jambo lingine, vikundi vyote wakopaji taarifa zao zibandikwe kwenye mbao za matangazo ofisi za kata na halmashauri kama mwongozo unavyosema. Fedha hizi sio za siri, fedha hizi ni za wazi. Hata jana rasi alielekeza pale mkoani juu ya fedha hizi. Fedha hizi ni za wazi, sio taarifa za kuficha kama mteja wa benki. Kwa hiyo watendaji wote tunapotoka hapa, muhakikishe tayari taarifa hizi ziko kwenye mbao zenu za matangazo, namna ambavyo vikundi hivi vimekopa, ili tuwe tunapokuwa tumetembelea wakati wote kwenye ofisi yoyote ya mtendaji au tunamuuliza mheshimiwa diwani kwenye kikao, awe na taarifa kwamba nilisoma kwenye Ubao wa matangazo, viko vikundi viwili vimekopeshwa fedha kiasi hiki na kiasi hiki. Tukikuta hazijawekwa, tutajua sasa tatizo linaanzia hapo kwa mwenyekiti wa kamati ya mikopo ngazi ya kata. Kwa hiyo mpe kopi mtendaji wako wa kijiji akabandike pale kwenye ofisi yake ya kijiji kwamba kijiji chetu kimefanikiwa kupata mikopo. Sio wenye viti hawajui. Kumbe Mheshimiwa Samia serikali yake inafanya kazi kubwa, mikopo imetolewa, alafu huku juu wameshapata hiyo mikopo, alafu pale chini watu hawajui, wanaendelea kulalamika, na wakati watu wamepewa fedha na hawarejeshi. Kwa hiyo fedha hizi ziwe wazi kuanzia ofisi ya halmashauri kwa maana ya mkurugenzi, lakini pia ofisi ya mtendaji wa kata na ofisi ya mtendaji wa kijiji, kile ambacho kimetoa mkopo, hata atakayehamishwa na atakayerudi, akirudi, atakayehamia kwenye hicho kijiji aone kuna taarifa ya vikundi vina mikopo. Na watendaji mnaohamishwa, mnaobadilishwa vituo, hakikisheni hiki kinakuwa ni kipengele muhimu cha kuuliza kama ni ngazi ya kata ama ngazi ya kijiji. Kama kuna mkopo ulikuwepo kikundi, anayetoka akupe status yake namna ambavyo mkopo umekwenda, kama ulikuwa unastahili kulipa. Jambo lingine, watu wale waliokopa kwenye kikundi kingine, yaani kwenye kikundi cha kwanza, ukimgundua yuko kwenye kikundi kingine na kikundi kile alichokuwepo hakikumaliza mkopo, huko kwenye matatu, iwe ni sababu ya kutokupitisha mkopo, unless wale wanachama washirika wa kikundi wakubali kumwondoa yule mtu, na iwe ni fundisho kwamba alikuwa kwenye kile kikundi, kamati ya mikopo ya kata ikawashauri, huyu anaonekana kwenye vikundi alivyokuwepo hajafanya vizuri, kwa hiyo hili ni tatizo. Kwa hiyo akija huku tukamkuta umempitisha na kwenye kikundi kile kingine ana shida. Ndio maana nimesema hizi taarifa mziombe mapema kuwajua watu ambao wamekuwa wasumbufu kwenye fedha hii. Jambo lingine ni kama tulivyosema, kamati za mikopo ngazi ya kata zihakikisha sasa maendeleo na zifahamishe juu ya marejesho. Mwenendo wa marejesho ufike kwenye kamati za mikopo za kata haraka iwezekanavyo. Mwongozo huu usambazwe kuanzia leo hii wiki, kabla vikao vyovyote havijafanyika. Watendaji wote wa kata na vijiji wawe na miongozo hii. Kila kata ihakikishe imepata mwongozo, na mtendaji yeyote wa kata ahakikishe kuwa kila mtendaji wa kijiji amepokea huo mwongozo wa mikopo. Kwa hiyo watendaji wa kata leo wapate hiyo miongozo, lakini ndani ya hizi siku mbili tatu wahakikishe wameshare huo mwongozo kwenda kwa wale watendaji wote wa vijiji wameupata, na mpate muda muupitie ili tuendeshe shughuli hizi kwa kanuni. Tumeambiwa serikali inaendeshwa kwa STK, kwa maana ya sheria, taratibu na kanuni, tukiongozwa na katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mkopo wa kikundi cha Mkomo ambao walichukua milioni 10 na ni vijana nadhani, wale sio watu wenye ulemavu wala sio nani wala sio wanawake, wanawake ni vijana. Milioni 10 imebaki miezi 3 na bado kuna shilingi milioni 9 na laki. Ninaelekeza kupitia kikao hiki kamati ya maendeleo, kamati ya mikopo ile ya kata kwa kushirikiana na afisa maendeleo dasi apate taarifa kwenye huu mwenendo wa hiki kikundi hiki chenye milioni 10 alafu hakija, mwenyekiti wa kamati ya mikopo apate taarifa ifikapo Jumatatu, taarifa ya maandishi ambayo itakuwa imeshirikiana na kwa hiyo washirikiane na afisa maendeleo kuhakikisha wanampa taarifa ya majina yote ya waliokopa na wamuonyeshe dasi kama mwenyekiti wa kamati ngazi ya wilaya, na mkurugenzi apate nakala, mimi nipate nakala. Ni namna gani inafanyika? Unachukua fedha nyingi kama hizo, na tumeshauriwa hapa kwamba ingeliwezekana basi Fedha ikawa inatoka nyingi. Sasa tumekubali kutoa fedha nyingi, milioni 10 imekwenda, miezi imebaki mitatu, na hiyo taarifa ionyeshe commitment ya hicho kikundi. Kamati za mikopo za kata zijiridhishe vizuri kama tulivyosema, ili tuweze kuleta watu ambao ni wazuri, lakini upotevu huu hatuwezi kukubaliana. Baada ya kuyasema hayo, niseme Mungu awabariki sana, niwatakie kila la heri. Niseme kikao hiki jumuishi cha kamati za mikopo kuanzia ngazi ya vijiji hadi wilaya sasa tumekiahirisha rasmi.